Na karibu kwenye Mawio Online TV. Hii ni online TV ambayo inakupa habari na matokeo mbalimbali ulimwenguni. Kawaida ifikapo sana muda kama huu tunakuletea taarifa ya habari zikiwemo pia habari za michezo na burudani. Na leo atakaye kusomea ni mimi msomaji wako Mohamed Makame. Tuanze na muktasari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi kumaliza changamoto za elimu. Na wakulima wilaya ya Micheweni wajengewa tuta kuzuia maji ya chumvi yasiharibu vipando vyao. Na katika upande wa burudani pamoja na michezo, skuli zilizoshinda katika juma la elimu bila malipo wamekabidhiwa medali zao na makamu wa kwanza wa rais katika kiwanja cha michezo Gombani. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema licha ya changamoto zinazokabili sekta ya elimu visiwani Zanzibar, serikali imepanga zaidi kukabiliana na changamoto hizo ikiwemo kumaliza tatizo la ukosefu wa walimu wa sayansi na hesabati. Taarifa zaidi tuendane mwandishi wetu.
Hayo ameyasema katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 57 elimu bila malipo katika uwanja wa michezo Gombani mkoa wa Kusini Pemba.
Ili waweze kueleza mazingira yao wanaofanya kazi, waweze kueleza changamoto wanazokabiliana nazo, na waweze kueleza yale ambayo wanapenda kuishauri serikali katika kuendeleza elimu katika nchi yetu. Wao ndio wenye elimu, wao ndio tumewapa jukumu kubwa, lazima tuwape nafasi hiyo, hasa katika shughuli.
Akimkaribisha makamu wa kwanza wa rais kuzungumza na umati katika uwanja wa Gombani kwenye maadhimisho hayo ya elimu bila malipo yaliyotanguliwa na shamra shamra za wanafunzi wa shule, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Simai Mohamed Said amesema Wizara ya Elimu ipo katika mageuzi ambayo yameanza kuleta matunda kwa wananchi na serikali, huku akiwapongeza wazazi kwa kuitikia wito wa kwenda shule kwa wingi kushirikiana na walimu.
Huu mageuzi haya ambayo tunajipanga ndani ya wizara yataleta tija kwa upande wa elimu yetu, lakini pia kuleta mafanikio kwa serikali pamoja na wananchi kwa ujumla. Lakini kipekee pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wakina baba. Katika miaka karibuni tulikuwa wakina baba hatushiriki hasa katika wito tunapoitwa katika maskuli yetu.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahoro Masudi amesema mkoa wa Kusini Pemba unajivunia kuwa na miundombinu mizuri ya elimu mkoani kwake. Na katika risala ya walimu na wanafunzi wa Zanzibar katika maadhimisho hayo ya kutimia miaka 57 ya elimu bila malipo, wamesema elimu bila malipo imekuwa na mafanikio mengi ikiwemo.
Wa shule na vyuo vingi, sote ni mashahidi katika hili. Mheshimiwa Makamo, pia tumetoka kuwafundisha watoto wetu namna ya kuchuma maua na badala yake tumewawezesha kupanda.
Serikali inaweza kutatua tatizo la uhaba wa maabara ya sayansi na kompyuta pamoja na maktaba. Serikali imekamilisha ujenzi wa vituo 22 katika sehemu mbalimbali za visiwa vyetu, majengo ambayo yatakuwa na huduma hizo kwa pamoja.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.
Afisa wa kilimo halmashauri ya wilaya ya Micheweni wametakiwa kuwashirikisha wakulima wanapotekeleza kazi ya ujenzi wa tuta la kuzuia maji ya bahari. Maji hayo yamekuwa kero na kurejesha nyuma shughuli za kilimo, kuleta athari za wakulima wa mpunga haswa katika bonde la Ukale ambao wamekosa kuzalisha kwa kipindi cha mihula miwili sasa.
Fedha hizi ambazo zinatoka sasa, haiwezekani kwamba kila siku zinatolewa fedha, lakini siku ya pili tunaona tuta limebomoka, na tunajua sababu yote hiyo inasababishwa na nini? Na hii mifereji ambayo ni kidogo. Kwa hiyo kwenye hili nafikiria liangaliwe. Tumejenga hapa, lakini ujenzi huu tuuangalie. Je, proper channel ambayo imetumika kwa ajili ya kuweka hii mifereji inatosheleza maji mengi ambayo yamo ndani ya bonde hili kuweza kupita bila ya kuleta athari nyingine yoyote ambayo ni ya kimazingira? Lakini jingine ni waagize Bado tuna haja ya kufanya evaluation kwa kushirikiana na taasisi nyingine.
Lakini kutokana na mvua kubwa zilizonyesha mwaka juzi 2019 2020 zilisababisha kukatika kwa tuta hili na kusababisha maji ya chumvi kuingia katika mashamba na hivyo kusababisha wakulima 275 wa bonde hili kushindwa kuzalisha kwa miaka miwili mfululizo na kupelekea changamoto kubwa kwa wakulima hao.
Tukaweza kutomea katika hili eneo, tukaweza kutomea huku na huku au upande huu au huku, kwa kweli hapo tutaweza kupata ule muhimili unaotakiwa.
Tufanye utaratibu mmoja, tukishajengewa, mvua ikija tupande majani. Tukishapanda majani, yale yale majani ndio atakaozuia yale maji kuharibu lile tuta.
Ili tu bonde letu la Ukele tuboreshewe na sisi liwe la kumwagilia, isiwe ni la kulima muda hadi muda. Kwa hiyo twaomba sana mtusaidie suala hili.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tukaangalie michezo na burudani.
Mawio TV ni channel pekee inayokupatia matukio ya papo kwa papo, habari za kijamii, changamoto mbalimbali na kero zinazokumba jamii. Mawio TV Online ni TV yenye waandishi mahiri waliobobea kwenye fani za uandishi wa habari. Mawio TV ni TV ambayo ni chaguo la watu. Mawio TV Online, tupo kuhabarisha.
Makamu wa kwanza wa Rais amewatunuku medali wanafunzi wa skuli zilizofanya vizuri katika michezo kwenye uwanja wa michezo Gombani, ikiwa pamoja na wanafunzi bora kutoka skuli ya Mwambe.
Kwenye upande wa riadha wanawake mita 200 ni Khadija Mtumwa Mabruk kutoka Kaskazini Unguja, skuli ya Kigunda. Hongera. Za dhahabu amepatiwa Sabra Idi kutoka skuli ya Kidoti. Lakini tuna kwa upande wa mshindi wa jumla kuna makombe mawili kwa miaka hii 57 ya elimu bila malipo. Mkoa wa Mjini Magharibi wao ndio mabingwa wa jumla, wana zaidi.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa leo hatuna la ziada. Tunakushukuru kuwa nasi na tunaomba kama huja subscribe channel yetu, basi tunaomba subscribe channel yetu ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea kila siku. Asante.